Kiboko ya wachawi aja na mpya. Hivi karibuni kama ulisikia sakata la huyu mchungaji alikuwa anafahamika kwa jina la Kiboko ya Wachawi, ambaye alikuwa akitoa huduma ya maombezi na kadhalika. Katika gazeti la Mwananchi wao wamefanya uchunguzi na walichobaini ni kwamba mtumishi huyu aliyefahamika kwa jina la Kiboko ya Wachawi licha ya kuondoka nchini, lakini huko aliko bado anaendelea kutoa huduma hiyo kwa njia ya mtandao, na kwa mujibu wa maelezo yaliyoandikwa katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti la Mwananchi limeandikwa kwamba anaendelea kufanya huduma hiyo, lakini kwa kiwango cha pesa ambacho yeye Mwananchi hapo wamekitaja kama 500,000 hivyo wamekitaja. Lakini kwa uchunguzi waliofanya ni kwamba mtumishi huyo kwa sasa hayupo nchini, ameondoka nje, kama ambavyo barua ambayo ilikuwa imeandikwa na serikali ilikuwa imeweza kulifafanua swala hilo. Pengine hiki ambacho kinaendelea, kama mwananchi wa kawaida unaweza kushauri nini katika hili?
Kwanza hayupo huyo mwenye sifa kuwa yeye ni kiboko cha wachawi. Uchawi ni nini? Yeye ametumia elimu yake kuwalaghai wananchi na kupata kipato chake, lakini hana sifa hiyo, anajinadi kwamba yeye ni kiboko cha wachawi. Laiti kama angekuwa yupo angejibu hii hoja, yeye anawafahamu vipi wachawi na anaendana vipi na sayansi ya kichawi ili yeye akawa ni kiboko yao? Kwa sababu huwezi kusimulia mvua pasipo wewe kukunyeshea. Yawezekana anawagharibu watu kumwendea katika sayansi hiyo alionayo ya mazingaombo tu, lakini sio kweli kwamba ana sifa ya kupambana na wachawi. Hana sifa hiyo na anaihadaa. Labda tu serikali ichukue hatua, akamatwe, aeleze uwezo wake huo wa kichawi, tuthibitishe kwa macho, kwa utendaji. Lakini anapozungumza yeye ni kiboko ya wachawi, kwenye familia yake hakuna aliyekufa. Kama wapo, basi maana yake uchawi wake hauna sababu kuutangaza katika hicho anachokitangaza.
Sawa, serikali inaendelea kushughulikia hilo bila shaka na haiamini katika hayo maswala. Kwa hiyo nadhani mambo yatakapokuwa sawa, wao wenyewe watakuja watatoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na mtumishi huyo. Lakini gazeti la Mwananchi pia limeandika hapa kuhusiana na Taboa wamlilia mmiliki wa mabasi ya Sauli. Jana pia kulitokea ajali kule Kibaha mkoani Pwani ya maloli mawili kugonga gari moja ndogo iliyopelekea kifo cha huyu mmiliki wa mabasi haya ya Sauli. Tumeendelea kushuhudia hizi ajali mara kwa mara zikitokea maeneo tofauti tofauti na kusababisha vifo vya watu wengi. Pengine nini kinaweza kuwa ni suluhisho la kudumu la hizi ajali za mara kwa mara ambazo pengine zimeendelea kutupunguzia Watanzania wengi sana? Tukianza na kaka hapo.
Ni kwamba kwanza kabisa ni tunapoizungumzia ajali kama ajali, ajali ni sawa, inaweza kutokea, lakini sasa serikali kama serikali kupitia vyombo vya usalama, kupitia trafiki tuliokuwa nao katika nchi yetu, ni kwamba ni kuweza kudhibiti mwendo ambao ni mwendo wa kasi, kwa sababu tunaona kwamba sasa hivi askari wanakaa katika maeneo mbalimbali, lakini wapo tayari kuiruhusu gari iendelee na safari zao kwa ajili ya maslahi binafsi. Hawaelewi au hawatambui kwamba hicho kitu ni kinahatarisha maisha na usalama wa watu, kinahatarisha mambo mengi sana katika serikali yetu. Swala kubwa tu na ambalo na muhimu ni kuona tu ya kwamba serikali inajikita zaidi kudhibiti vijana wengi. Unakuta sasa hivi madereva kama wa mafuso, unamkuta anaendesha gari akiwa amekunywa nini vile mbali mbali vile. Kwa hiyo shinikizo kubwa ni serikali kupitia vyombo vya usalama kuweza kudhibiti hao watu wa mwenendo hiyo, na ikiwezekana serikali iongeze adhabu kwa wale wanaokuwa wanafanya makosa ambayo yanahatarisha usalama wa watu na maisha ya watu binafsi.
Sawa, tumalizie pia na kaka hapo. Nini kifanyike ili kuwa suluhisho la kudumu la hizi ajali za mara kwa mara ambazo zinatokea, na pengine sababu kubwa ambayo itakuja kutolewa na baadaye unakuta na jeshi la polisi wanasema pengine ulikuwa ni uzembe wa dereva na masuala kama hayo. Kipi kinaweza kuwa ni suluhisho la kudumu ili tuondoe hizi ajali?
Kwa upande wa jeshi la polisi kupitia usalama barabarani trafiki, ni kwamba ajali yoyote inasababishwa na uzembe wa dereva barabarani, yani kutokuwa makini. Kwa hiyo ile ipo kwenye sheria ya leseni kwenye kusoma. Kwa hiyo wao kwa mamlaka waliokuwa nayo na idara yao ya jeshi la usalama barabarani wapo sahihi. Na vile vile tukirudi upande wa Mungu tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Kubwa ni kumuombea dua mmiliki wa mabasi ya Sauli